Vipi watu wangu, ni presenter Vendy hapa hivi leo niko na mwamba bwana mmoja hapa hivi, nitaka kumuuliza mambo mawili, mambo kuhusu uongozi na mambo taifa la Kenya. Vipi mwamba?
Safi kakangu.
Tukuite nani?
Nite Bwana Kamula.
Bwana Kamula.
Naam.
Hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliingia kwenye mamlaka ya mwaka 2022 ilisema kwamba itawapa vijana kipaumbele. Je, kwa maoni yako kufikia sasa unaweza kushawishi kusema kwamba serikali imeipa vijana kipaumbele?
La hasha. Hakuna serikali kama hii haijajumuisha vijana katika uongozi wake. Manake ukiangalia wale waliokuwa kuwepo kwa hiyo miaka kadhaa iliyopita, wale waliokuwa uongozini ni wazee na bado wale wazee wamerudi mamlakani. So kwa minajili ya hiyo hakuna vile serikali imejumuisha hawa katika vijana katika uongozi wake. Naam.
Una imani kwamba siku zijazo ama bado tunaweza kutoa hukumu mapema?
Sina imani manake iwapo unajua uongozi ni kama kichwa cha samaki na samaki huozea kichwani. So tukiangalia jinsi samaki anavyooza pale juu kuna uozo mkubwa sana na unaona huo uozo unatokana wapi? Unatokana na hawa wazee. Hawa wazee wakitoka wote pengine endapo watoke wote ndiposa kuzinduliwe kitu kipi ambapo vijana wajumuishwe. But lakini itachukua muda, itachukua muda pengine miaka kama 100 ijayo ndo kitu kama hicho kitafanyika. Manake wale viongozi walioko sasa ni wazee. Wazee wanatafutiana wazee wenyewe kwa wenyewe kazi. Huyu akitoka anashika mkono mwenzake, yule mwingine akitoka anashika mkono mwenzake. Pengine labda jambo la Ibra lifanyike, manake yani kutokee miujiza fulani.
Sasa miujiza ya kibibilia kina Musa.
Miujiza fulani ya Farao kumezwa na bahari mzima, pengine kitu kama hicho. Jeshi la Farao kumezwa na bahari mzima. Mambo kama hayo yafanyike. Alafu sasa ndipo sasa vijana wazinduliwe, waje wapya, waje kiupya kwenye siasa.
Cha msingi unasema kwamba kila mwamba anavuta ngoma upande wake.
Naam. Kila mwamba wa ngozi huvuta upande wake, sio?
Asante sana Bwana Kamula bwana kuweza kuwa na mahojiano na sisi. Natumaini kwamba serikali itasikia kilio chako na kama wewe ni kijana, rais anaweza ona video hii, unaweza fanya katika wizara gani? Au unataka tu awape vijana wote kazi?
Si haiwezekana vijana wote kupata kazi. Kuna taasisi mbalimbali, kuna idara mbalimbali ambapo vijana wameweza kufuzu, wameweza kwenda vyuo vikuu, wameweza wakafuzu katika masomo yao tofauti tofauti. Aangalie, awape wale vijana kipaumbele, aangalie huyu kijana amemaliza pengine degree yake, amemaliza stashahada yake, pengine amemaliza uzamili wake. Sasa huyu kijana amekaa muda mrefu kabla apate kazi. Mchukue huyo kijana mjumuishe katika idara tofauti ya kiserikali, mweke pale, mfunze kazi na iwe